Come. Come.
Kwani nimalize viatu kiatu.
Baba, come. Napendeza.
Wait for me, Papa.
Look at me, mama. My little tomboy. You a tomboy, mama?
Yeah.
Yeah.
I see that.
Okay, just go to your
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikiacha watu hoi, na kama mtu alikuwa hajawahi kuona hiki basi inabidi aone, kwa sababu tunaona Zari the Boss Lady ni moja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa na motivation kubwa sana, na amekuwa akimotivate sana wasichana wengi, na wasichana wengi wamekuwa wakimkubali sana Zari the Boss Lady, vile ambavyo amekuwa akidrive maisha yake, lakini pia vile ambavyo amekuwa akiact katika maisha yake. So watu wengi wamekuwa wakimchukulia as a role model wao kutokana na mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ameweza kuwa mama wa familia takriban zaidi ya miaka mitano, sita, minne, kutokana na vile ambavyo waliweza kwenda against yeye pamoja na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo bana kiliweza kumfanya Zari the Boss Lady awe mwanadada strong, lakini pia mwanadada ambaye amekuwa akiaminika sana na kila mtu, kwa sababu Zari the Boss Lady asingeweza kuaminika tu kwamba kama yeye ni mmoja kati ya wadada ambao angeweza kulea sana, lakini pia moja kati ya wadada ambao wangekuwa na heshima kubwa sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akivifanya ni confidence, kuwa na confidence enough, lakini pia kujiamini katika maisha yake. So tunaona hapa ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kumfungukia pia Tiffah mbele ya Diamond Platnumz kwamba mimi bwana ni tomboy, na akimaanisha kwamba yeye ameweza kumlea Tiffah lakini na Nillan kwa wakati mmoja, lakini maneno hayo hapo aliamua kuyafunguka mbele ya Diamond Platnumz ili Diamond Platnumz aone ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa na confidence na amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo yeye amekuwa akipata shida katika kuwalea Tiffah lakini pia na Nillan, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama Zari the Boss Lady angeweza kufunguka yale yote ambayo angeweza kufunguka, lakini tumeona kabisa ameweza kufunguka na hajataka kabisa awe na wasiwasi wala awe na pressure juu ya hilo. So bana, mtu kama Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye kusema za ukweli kwenye moja huwa hawekagi saba, kwenye moja anaweka moja, kwenye mbili anaweka mbili. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa shavu kubwa sana Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa na akili kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa na heshima kubwa sana kutokana na maamuzi na mambo ambayo amekuwa akifanya katika maisha yake. So Zari bana, tunaona ni jinsi gani ni mwanamke ambaye amekuwa na confidence, lakini pia ni mwanamke ambaye kusema za ukweli sio wa kubuluzwa buluzwa sana, wala sio mwanamke eti wa kuweza kumtabilia ubaya sana, kwa sababu siku zote Zari the Boss Lady amekuwa mwanadada ambaye kusema za ukweli yupo njema sana, lakini pia akiamini na akijua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na Zari the Boss Lady, lakini Zari the Boss Lady ameonekana kuwa strong, lakini pia kutokujali kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha yake, kwa sababu amekuwa akiamini kwamba everything is God's plans. So sometimes vitu vingine sio vya kublame sana wala sio vya kupeleka katika social media sana, bali yeye amekuwa akibaki na vitu vyake. Lakini pia Zari the Boss Lady angeweza kuongea chochote kile ambacho angejisikia kuongea, ambapo angeona kabisa kitu hiki hapa ni sahihi, kama vile alivyoweza kuongea kwamba yeye ni tomboy mbele ya Diamond Platnumz akimwambia Tiffah.
So kila mmoja amekuwa akiombea sana kila kitu chema ambacho kinaweza kutokea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, basi kingeweza kutokea kwa sababu kila mmoja anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipenda kapo sana ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kila mmoja amekuwa akikionyesha kabisa, kwa sababu Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni watu ambao kama vile wamekuwa wakimechi sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Zari bila Diamond wala Diamond bila Zari, kitu hiko hapo kinakuwa ni kigumu sana, bali Zari mwenzake angekuwa Diamond, lakini Diamond mwenza wake angekuwa Zari the Boss Lady. So kuna mipango mingi sana ambayo inaonekana kabisa ikiendelea kusukwa kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na ili kila kitu kiweze kuwa clear na kile kitu kiweze kuwa swafi na wote hawa waweze kuwa mtu na mume wake, Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady na waweze kuwalea watoto wao vyema na kila kitu kiende sawa kama vile ambavyo watu wamekuwa wakiombea na watu wamekuwa wakitaka. So bwana, kila kitu ungetakiwa kuwekwa clear kama vile ambavyo wewe usingeweza kujua, kwa sababu Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mali nyingi sana. Kila mmoja hilo hapo analijua kwamba Zari ni mtu wa aina gani na ana pesa kiasi gani. Kwa hiyo mtu yoyote lazima tu angeweza kukubaliana kwamba Zari ni moja kati ya watu ambao wasingeweza kufata pesa hata kidogo kwa Diamond Platnumz, wala usiweze kuzungumzia pesa kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady tunaona kabisa ni mtu wa aina gani, ana value gani, ana thamani gani, na hapo ndipo ambapo utaweza kujua kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda upendo wa dhati sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakihitaji furaha katika maisha yake, na ndio maana hata wakati ule Zari the Boss Lady alivyoweza kuhojiwa BBC, ulikuwa unaona kabisa kwamba amekuwa akimshutumu Diamond Platnumz kwa ajili ya kuchiti tu, wala si kitu kingine, sio katika swala la pesa wala sio katika swala la mahitaji. So bwana, Tiffah ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa akienjoy sana kutokana na vile ambavyo wamekuwa akitreatiwa very very well na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimpa matumaini makubwa sana na furaha kubwa sana Tiffah, na kuonekana yeye ni mtoto bora sana kwa Diamond Platnumz, na kusahau shida zote, kusahau vile ambavyo aliweza kukaa muda mrefu bila kukutana na baba yake, lakini at this time amekuwa akisahau kwa sababu kila kitu amekuwa akikipata sasa kutoka kwa baba yake, na mpaka hapa umeona akifundishwa baba lao, akifundishwa jinsi ya kudensi. So ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kizuri sana, na Tiffah tunajua ni jinsi gani ambavyo amekuwa mtundu, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipenda kila kitu ambacho kimekuwa kikimhusu, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kusema za ukweli wakiridhika sana na maisha ambayo amekuwa akiishi na baba yake Diamond Platnumz. So Tiffah bwana ni mmoja kati ya watoto ambao wana upeo mkubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watoto ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuthink, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufikiria kila kitu ambacho kingeweza kuhappen katika maisha yake. Ni kushukuru wewe kwa kuweza kuangalia video zetu na kuwa fans wetu mkubwa sana. So nina imani kabisa utakuwa na maoni yako, so unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuandika chochote kile ambacho una think kabisa kitaweza kwenda sawa kutokana na vitu ambavyo nimeweza kukuambia. So unaweza kuandika chochote, lakini tumia lugha rafiki, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.